Miongoni mwa shughuli ambazo zimefanyika hapa siku ya leo ni mafundisho, nyimbo pamoja na maombi ya kumlilia Mungu. Stella Balavuga ni mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Yeye ameeleza nini hasa lengo la kuandaa siku hii, lakini pia ni kipi hasa kimeendelea hapa.
Wanawake wengi kutoka katika mitaa mbalimbali tumekusanyika hapa. Lengo ni kwamba tuombe, tumlilie Mungu katika changamoto mbalimbali tulizonazo, lakini zaidi sana kuinua mioyo yetu kwa Mungu. Na katika siku hii ya leo tumekuwa na wakufunzi, wanawake wamekuja na wakufunzi pia mahiri kwa ajili ya masomo mbalimbali. Tumekuwa na malezi ya watoto, tumekuwa na somo la afya, lakini tumejifunza namna ya kukabiliana na hasira. Na pia tumejifunza uzoefu wa maombi. Tumesikiliza shuhuda mbalimbali ambazo wanawake wanakutana nazo na wanapoomba Mungu anasikia. Wanawake wamepewa majukumu kubwa na bila maombi hawawezi kufanikiwa kwa jambo lolote. Kwa hiyo tunapokusanyika hivi tunabadilishana uzoefu wa maombi.
Nilikuwa nazungumzia juu ya malezi ya watoto. Malezi ya watoto kwa kweli, siku hizi wanawake wengi wameachia ma house girl nyumbani, lakini wenyewe hawajihusishi na malezi ya watoto. Kwa hiyo ndio maana maadili mengi kwa upande wa idara ya wanawake au malezi ya watoto yamekuwa ni magumu sana, kwa sababu wameacha wajibu wao wa kushughulikia watoto, wamejishughulisha na mambo mengine, hasa kwenye biashara na kazi, lakini wajibu mkubwa ambao Mungu alitupatia kama wanawake tumeusahau.
Washiriki wa semina hizi wamezungumza na hapo wanaeleza ni namna gani mafundisho haya yamekuwa na tija katika malezi ya familia.
Zungumzia hapa sana ni kuhusu malezi ya watoto. Wazazi wa sasa hivi sana sana mabinti, watoto wamewaachia walimu. Asilimia kubwa, yani mzazi yeye ni kuzaa, kununua nguo na mahitaji mengine, lakini hafuatilii kwamba mtoto wake anaishi vipi. Kusema ukweli, sasa hivi changamoto ni kubwa sana, kwa maana mama anajua kuzaa tu, sio kumlea mtoto na kumtunza.
Nguvu ya mwanamke katika maombi, ninaelewa kwamba mwanamke anapoomba Mungu ni rahisi kumjibu maombi, lakini mwanamke anapoomba kwa nia ya dhati Mungu huwa anasikia, na mwanamke anapoomba Mungu anajibu sawasawa na kile aombacho.
Tumejifunza mengi, tumejifunza malezi kwa watoto, lakini pia tumejifunza jinsi ya kukabiliana kwa jambo kubwa ambalo ni tunasema kusamehe. Kukabiliana, kusamehe. Imekuwa ni shida sana kwa watu kusamehe, lakini tumekuwa na hasira. Kwa hiyo kuna jambo ambalo nimelipata kwenye haya mambo yote mawili.
Nikiripoti kutokea jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Muta of Channel.